My daughter, come here.
Binti yangu njoo.
Prophesy.
Unafanya biashara? Jana uliuza?
Hapana.
Haukuuza hata kidogo.
Ndio.
Okay, come here.
Njoo.
Prophesy.
Prophesy, Papa. Ah, Jesus.
Kuna mama anaitwa Rehema. Rehema. Unamfahamu?
Rehema.
Ndio. Hauwezi kumfahamu.
Simfahamu labda. Ndio.
Kuna mama alikuja dukani kwako na hii mara ya pili.
Ndio.
Amevaa ushungi, mweusi, anainama kidogo, ni kama mzee.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Anakupenda kuja dukani kwako.
Ndio.
Anaulizia vitu na anunui.
Ni kweli kabisa.
God.
Yes.
Ah.
Ni kama hapa ana kialama hapa.
Jesus.
Ni kweli kwa sababu hata mimi nashangaa anakuja ni mtu mzima
Jesus.
Jesus.
amevaa
Oh, yes, man of God.
Ah. Oh.
anauliza hii nguo bei gani unamtajia? Hii nguo bei gani unamtajia? Lakini mimi nafsi nakuwa nashtuka. Mpaka nikawa namwambia binti yangu nayo shinda naye, nikamwambia usimtajie bei. Akaondoka, akarudi tena mara ya pili. Kuanzia hapo nilikuwa napata wateja mitandaoni sana, sasa hivi siwaoni.
My God.
Jesus.
Hey, professor.
Prophesy, God.
Hear me.
Yes.
Hear me.
Nisikilize.
Frame yako iko karibu na barabara, kama na njia.
Ndio.
Karibu na njia.
Ndio.
Ghorofa ya kwanza.
Ndio.
Juu.
Ndio.
Jesus.
Prophesy.
Yes.
Raise up your hand.
Prophesy, mama.
Yes.
Raise up your hand.
Yes.
Nyosha mkono wako juu.
Ah.
Yes.
I'm about to prophesy.
Niko kwa ajili ya kutabiri.
Iko upande wa juu.
Ndio.
Unaacha ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ndio, ndio mtumishi.
Hear me, hear me, hear me, hear me.
Nisikilize, nisikilize.
Today will be your day.
Nisikilize. Leo ni siku yako.
Today will be your day.
Leo itakuwa siku yako.
Yes.
Yes.
Sio rahisi ndege akatulia kwenye ghorofa. Sio rahisi. Kuna wakati kuna ndege anakuja kwako, anaruka hivi.
Ndio. Ndio mtumishi, mlangoni kwangu.
Jesus.
Jesus is about to change your story.
Oh yes.
Oh, yes.
Yes.
Kesho utauza nguo 4.
Amen.
Yeah.
Amen. Amen.
Listen.
Nisikilize.
Ili ni kuhakikishia chongea.
Yes.
Umeamka asubuhi leo, upande uko unauma.
Ndio. Hadi masikio nasikia yameziba.
Jesus. Jesus.
Kama saba.
Yes.
Are you ready?
Yes.
Mungu ananiambia huyo mama ni mchawi,
Amen.
Amen.
ametumwa kufunga biashara yako.
Amen.
Oh.
Amen.
Leo naifungua.
Ni kweli.
Kesho by force, by power.
Yes.
Person is for all. One person is for all. Napoombea mtu mmoja naombea wafanya biashara wote sasa.
Amen.
Napoombea mtu mmoja naombea wafanya biashara wote sasa.
Yes.
Napoombea mtu mmoja naombea wafanya biashara wote sasa. Napoombea mtu mmoja biashara wote sasa.
Oh, yes.
Jesus.
Yes.
Dukani kwako kuna viatu.
Ndio navyo.
Kuna viatu vyenye rangi kama nyekundu fulani.
Ndio mtumishi.
Jesus. Jesus.
Oh,
Prophesy, man of God.
Leo leo ni siku yako.
Yes.
Amen.
Mungu ananiambia anabadilisha maisha yako.
Amen.
Historia inabadilika.
Amen.
Your story is changing right now.
Amen.
Yes.
Amen.
Historia yako inabadilika.
Amen.
Listen, my God is
Nisikilize, nisikilize.
yes.
I'm serving God of all my.
Oh, yes.
Pia Mungu wa miungu yote
Are you ready?
Yes.
I deliver your business.
Amen.
Ah, these people are not ready.
Oh.
Are you ready?
Mko
Yes.
Are you ready?
tayari? Mko
Yes.
Are you ready?
Yes.
Yes.
Huyo mama ni mchawi, ametumwa kukufilisi.
Amen.
Listen.
Nisikilize.
Listen.
Nisikilize.
Unafanya usafi mwenyewe kwenye biashara yako.
Nipo na msichana wangu na mkoja naye yule pale, yule pale, Neema.
Yuko hapa? Mfanya kazi ndio. Unafanya kazi? Okay. Wako unafanya usafi kwenye biashara yako?
Ndio, ndio.
Okay. Kuna siku mlienda asubuhi, I don't know if you remember. Mlikuta kama kuna kitambaa kimekatwa kiko nje ya duka. Yaani kama vile wakishonaga vitambaa vile vipisi wanavyobaki vidogo. Kuna kitambaa kirushwa tu dukani mwako kama kitambaa kidogo, a piece black kikarushwa kwenye mlango wako. I don't know if you can remember. Mlikuwa mnafagia. Kuna kitambaa kidogo, a piece. Mungu aniambie leo maisha yako yanabadilika.
Amen.
Maisha yako yanabadilika.
Amen.
Come here.
Njoo hapa.
Come here.
Njoo.
Kanisa, nyosha mkono wako juu.
Nyosha mkono juu kanisa.
I pray for you. Give your hands here.
Naomba kwa ajili yako.
Kesho tauza.
Amen.
Father, I release the power of Holy Ghost. Take it.